Asante sana. Vandu vefe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mlivalamo. Sisi kwanza tunashukuru nyinyi sana kwa kupata nafasi kuja kukaribisha wageni wetu hapa. Hii timu ambayo mnaona hapa ni timu ambayo inakuja kukomboa Kenya. Harambee! Harambee! Kuna wajamaa tuliambiwa kwamba sisi tumewaambia waondoe jam mbele, wakafikiri kwamba tulikuwa tunawadanganya. Bungoma tumefika hiki kitu bana. Halo, unanipata sasa? Kuna majamaa sisi tumewaambia waondoe jam mbele, wakafikiri tunafanya mchezo. Tulikuwa tunafanya mchezo. Na sisi wakati tumelandi Bungoma hii Bungoma ndio bedroom yetu, si ndio? Yale maneno ambayo tunaamua Bungoma ndio maneno yataenda kufanyika. Ama namna gani watu wetu? Na mimi nimesema na narudia tena kwamba jamii ya magharibi sisi tuko wengi kwa idadi ya watu, si ndio? Lakini wakati masuala ya kitaifa yanajadiliwa, sisi hatuko kwenye hiyo meza. Kuna majamaa wawili wamekaa pale hatu wanakula kwa niaba yetu. Hadi wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Sisi tumejenga nyumba yetu, nyumba ambayo inatupeleka kwa meza. Tutaenda meza sisi wenyewe, hatuwezi kutumia broker tena. Tunaelewana watu wangu? Wakati President Ruto alikuja hapa akitafuta kura, alisema kwamba tunapewa 30%, si ndio? Hiyo 30% mnajua mahali ilienda? Hawa jamaa walipewa wakakula, walipewa wakauzia watu, maana nyinyi mna pesa ya kununua, si ndio? Tunasema rushwa, tunasema rushwa. Wakati wa jamii ya Muluya kuwa watchman, kuwa maid, kuwa mtu wa kuchimba makaburi, mtu wa kupasua kuni kwa matanga, tunasema nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Watu wetu, wacha niwaambie, hii Kenya hii kumekuwa na president kutoka kwa jamii mbili, si ndio? Jamii mbili peke yake. Leo hii mtoto wa Kenya akizaliwa anajua kwamba usipokuwa Mkikuyu ama Mkale huwezi kuwa rais wa Kenya. Yule mtu ambaye amepewa fursa na Mwenyezi Mungu kuvunja hiyo laana na kufungua milango kwa jamii zingine zote, akiweko Jamzii, wa Borana, wa Masai, wa Pokot, yule mwenye amepewa hiyo fursa ya kihistoria ni jamii ya Muluya. Mnakubali ama mkubali? Twende kwa meza, tusiende kwa meza? Sisi tunaongea na wenzetu hapa, hatutaki watu waende na propaganda na kusema kwamba kuna candidate ambaye tutakampenia saa hii. Tutaenda kukaa kwa meza tukubaliane nani atabeba bendera, si ndio? Vandu veko manyira mulunju lutiti lujua mulu bofu, si ndio? Omeka bechanga kariena. Saka bechanga rio ekwanza kuliko habari tawe. Wakati ya watu wetu kuumia na kufanya kazi mzito kama ya punda inakwisha 2007. Tumeelewana watu yangu? Bandu bembo regeresha mbole. Na khwama nano wakhebirira kosi. Wakhebirira kosi. Nokhana sipande tawe cho ime sipande. Nona sipande na khwanja khurejesa chikura, rejesa chikura. Mwaulile bandu befwe? Kura yako ni ngao yako, kura yako ndio tupeleka kule kwa meza, ama naona gani? Jambo la mwisho, mimi niliongea mambo ya Nzoia wakanikamata kwa sababu wamegawana Nzoia. Walitudanganya kwamba wakulima wanalipwa kila Ijumaa. Hata leo wakulima wanatakana kuwa wamelipwa. Wamelipwa, hawajalipwa? Wamelipwa, hawajalipwa? Wafanyikazi wa Nzoia wamefutwa wote, ni Wahindi wameletwa huko. Hiyo factory ni watu wetu waliwacha mashamba ili factory ikajengwa. Wale ambao hawajui, watu wa Ututu, watu wa Kongoli, watu wa Chalicha ndio waliwacha hiyo mashamba, hiyo factory ikajengwa. Huyu Muhindi anaitwa Rai. Mimi namwambia mchana huu, ile siku tunachukua uongozi wa taifa la Kenya, Tutamfukuza kutoka Nzoia, hata kaa Nzoia. Vile waliua Pan Paper, wameua Nzoia, wameua Mumias, wameua Jimba, wameua Jinari. Wanaua watoto wetu, mambo yamefika wapi? Koma kulizina kumutambo. Mapendeleo, ukabila, kabila, ifwi. Hizi muko chonjo, kuna majamaa sasa. Ndugu yangu huyu ambaye alikuwa bosi yangu nilikuwa Harambee House, anaitwa Mati.
Hamjambo tena. Haya, wacha nisikie.